Mcheze nao. Wazungukeni wazazi, mcheze nao. Twende sasa. Oho. Asante Brown, twende namna hiyo. Twende. Twende sasa. Tunaenda kumtukuza Mungu kwa masebene ya Yesu. Twende. Ehe. Twende namna hiyo. Jamani, njooni tu, njooni nyuma jamani, njooni nyuma. Jamani, njooni, njooni nyuma, njooni, njooni nyuma. Njooni nyuma, njooni wote mliokucheza naye, njooni. Njooni jamani. Njooni jamani, njooni, njooni. Njooni, njooni. Njooni wote. Hey, haya ndio mapenzi mema. Hey. Aha. Wow. Aha. Aha. Brown, hamna nyingine? Aha. Haya, njooni tuwazunguke, wazungukeni sasa tucheze. Wazungukeni, wazungukeni. Wazungukeni tucheze nao sasa. Tucheze nao sasa, tucheze nao. Hapo hapo inatosha. Haya. Tucheze nao jamani, tuingie tucheze naye. Sasa inatosha, tucheze naye. Jamani, njooni tucheze naye, njooni hapa tucheze naye. Namna hiyo. Tucheze naye namna hiyo. Aha. Hey. Twende.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Amina, amina, amina. Asante. Awali ya yote tupende kumshukuru Mungu kwa sababu sisi ni wa kipekee sana. Tuko hapa, tuna afya, tuna furaha, tunacheza, ni kwa neema. Wengi wangetamani wawe kama sisi, ima wamelala mahospitalini wanapumulia gesi, ima wametangulia mbele za haki. Sisi ni kina nani? Basi tujione kwamba tuko hapa ni kwa neema. Karibuni sana kwenye viwanja hivi vya nyumbani kwa mama, kwa baba na mama Yono Stanley Kevela. Karibuni sana jioni ya leo, tucheze, tufurahi pamoja, kwani maisha ni leo, kesho sio siku yako. Ukiona unapumua sasa, basi itumie hii fursa kwa mazuri, kumtukuza Mungu, kufurahi na wenzio, tengeneza network, tengeneza marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nisiwe mtangulizi katika kuongea, nimkaribishe baba mwenye nyumba aweze kutambulisha hadhara hii na kuendelea kukaribisha. Karibu sana baba.
Pigeni tena makofi na vigelegele. Wamegawana majukumu, mimi nitakaribisha wageni, baba wewe utatambulisha. Piga tena makofi tafadhali kwa waheshimiwa. Asante. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Wanasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sitawachosha sana, nipo kwa ajili ya kuwatambulisha wageni ambao wako hapa, lakini mjisikie kwamba sio wageni, nyie wote ni wenyeji.
Amina.
Na mimi ninayeongea hapa ndio baba mwenye nyumba, naitwa Yono Stanley Kevela, au hata ukisema Stanley Kevela ni majina yangu yote yote naitikia.
Asante.
Na niliona ni vizuri nimtambulishe kwanza bosi wetu yuko hapa, mwenyekiti wa UWT wa mkoa wa Njombe.
Piga makofi na vigelegele. Nilisema tuna viongozi mbalimbali wa vyama na serikali. Kwa hiyo mama ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Njombe. Ongeza makofi wewe tafadhali. Tuko na mheshimiwa hapa, kwa hiyo lazima kidogo nidhamu ya ongeaji iwepo.
Kwa hiyo ndio maana niliona kwamba nitangulie kwanza cheo cha CCM kwamba ni bosi wetu, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa na ndio mwenyekiti wa UWT kwa nafasi yake mkoa wa Njombe. Hiki ni cheo cha kwanza. Cheo cha pili, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Yono Auction Mart.
Makofi tafadhali.
Na bahati nzuri nitampa mic baadaye, yeye atatambulisha watu ambao tuko chini yake, kwa sababu mimi ni mkurugenzi lakini yeye ni bosi wetu na upande mwingine. Lakini cheo cha tatu ni mke wangu.
Makofi tena tafadhali.
Huyu ni mke wangu, ni ubavu wangu, ndio ananipa raha. Yaani
Wewe studio.
ukisikia raha za dunia, huyu mama ndio anipa raha.
Mwagilia moyo. Studio twende namna hiyo. Twende. Asante.
Kwa hiyo hivi vyeo vyote ni vizito, lakini niliona hiki cha mwisho nadhani yeye ndiye anafurahi zaidi. Sasa na nisije nikaenda mbele zaidi kwa sababu ndio yeye mzaa chema hapa, aliyetuleta hapa ni Anna. Anna nadhani naye atajitambulisha yeye kama yeye, lakini ndio mtoto wetu wa mwisho na ana rafiki zake. Yeye atatambulisha, sijui tumpe kwanza atambulishe, nimalize mwenyewe. Sawa. Kwa hiyo nisiende haraka sana, nimkaribishe mkurugenzi mtendaji atambulishe kwanza wafanyakazi wa kampuni ya Yono.
Karibu mkurugenzi.
Mkisikia Yono Auction Mart hapa mjini, Yono Auction Mart and Company Limited, kazi yetu kukamata magari, kuuza nyumba, kudai madeni. Una mdeni wako anakusumbua sumbua, tuone Yono Auction Mart. Una furniture, una nyumba za kuuza, tuone Yono Auction Mart. Basi ukisikia li kampuni la Yono Auction Mart linalotisha, hebu nyosha mikono wote kwa pamoja. Hawa ndio Yono Auction Mart. Sisi tukiwa wakurugenzi wawili hapa haitoshi kuendesha kampuni. Kampuni ni watu na watu wenyewe ndo hawa.
Kabisa, piga makofi tafadhali.
Yono mbele.
Kwa majina naitwa Abel Kevela, jina langu jingine Ismail kweli.
Yeye ni Muislamu. Tambulisha kabisa na kwamba wewe ni Muislamu.
Jamani, habari za jioni.
Salama.
Wakubwa shikamoni, wadogo nimepokea salamu zenu, marhaba.
Haya, shikamoo.
Kwa majina naitwa Andrew Stanley Kevela, kitaaluma ni wakili, lakini pia ni mfanyakazi wa kampuni ya Yono. Tunashukuru wageni kwa kuja, hongereni sana, tupo pamoja, asante sana.
Asante sana mheshimiwa wakili. Asante sana mheshimiwa wakili.
Asante. Kabla hawajasogea mbele, huyu yeye ni mtaalamu wa banking.
Yeah, accountant.
Ana degree ya banking, financial and banking.
Okay. Good. Good.
Yuko mdogo wao anaitwa Agnes Stanley Kevela, yuko jeshini, Na mwingine anaitwa Amani Stanley Kevela, yuko India, anasomea medicine. Sasa twende kwa Mbarikiwa hapa. Karibu. Jitambulishe. Sasa huyu tumpe nafasi maalum. Akijitambulisha atambulishe na rafiki zake.
Haya.
Maana ndo alikuwa ananifuata pale. Haya, karibu.
Sawa mama, sawa mama.
Shikamoo kubwa.
Marhaba.
Kwa majina naitwa Anna Stanley Kevela. Ninaomba niwatambulishe marafiki zangu niliokuja nao.
Okay. Okay, you just go on. Mbona wataji majina?
Shakaina njoo.
Apunge mkono, mwambie apunge mkono tu.
Shakaina, punga mkono rafiki yako.
Wengine wote ambao wako hapa wamekuja, wote marafiki zako watambulishe, unaosoma nao, majirani zako, marafiki,
Walimu na zako, naomba mnyoshe mkono.
walimu wake ana hawajafika bado, bado hawajafika, wako njiani actually.
Ninasoma darasa la 7, naingia.
Shule.
Nampenda Yesu, nimeokoka. Amen.
Piga makofi na vigelegele. Mimi mzee Yono, hebu nipe tano kwanza. Yaani wewe katika familia yako kuna mwanajeshi, kuna mtu wa fedha, kuna wakili, Yaani kuna watu, kuna walokole. Yaani unaweza ukakopa alafu mwanajeshi yupo, mwanasheria. I say, piga makofi na wewe kwenye familia hii. Na bado kuna Muislamu, ukitaka kwenda huru unapigwa dua vile vile. Tuendelee na tafadhali.
Basi naomba niwatambulishe, niendelee kidogo. Naomba niwatambulishe akina Kevela wote mlioko ukumbini hapa, alafu nitawatambulisha kwa title zenu. Kevela wote.
Ana kakae.
Haya, mkakae.
Kakae unywa juisi.
Nyie akina Kevela wa origin mrudi. Kevela wote mlionyonya kwa kina Kevela, wajukuu, nani, karibuni. Luhombo.
Hapa mimi nawakilisha ukoo kina Mwageni, kwa hiyo nimekuja na familia yangu. Nikianza huyu kama nishawatambulisha, huyu mdogo wangu, mjomba wangu, mjomba wangu, huyu mwanangu anaitwa Jackson, anaitwa Mr. George, huyu anko. Haya, hapa ni mama watoto. Sogea huko mbele wakuone.
Makofi tafadhali. Mama Chanja huyo.
Huyu ni kijana wangu anaitwa Chris, amemaliza form 4 safari hii. Huyu ni mwanangu anaitwa Getu. Na ukoo mwingi hapa kina anko wote hawa ambao wako nyuma wote ni kina anko hawa.
Gonga na jirani yako. Cheers. Yes. Oh, good. Asante kwa mara ya pili na mara ya tatu, toka hapo ulipo njoo mbele. Cheers. Studio walete mbele. Njoni tucheze. Naam, njoni mbele. Sogea kidogo hapa mbele. Sogea hapa. Haya, tugonge na huko unacheza, usiondoke. Sofa so good. Let me see you. Usiondoke, gonga unabaki hapo hapo. Usiondoke, gonga ubaki unacheza hapo hapo.
Wetu ni kuwalea na kuwakinga na mazingira hatarishi. Unaweza ukawa na wasaidizi, na wewe mama na wewe baba, basi wajibika kwa nafasi yako. Usiseme msaidizi anatosha, hapana. Karibuni wenzetu, nchi jirani ya Kenya imefuta boarding schools zote za primary. Imesema wazazi turudi tuwajae kwa nafasi yetu. Sasa nchi hii, dunia ni kijiji, dunia ni kijiji, iko kiganjani. Yale yaliyotokea nchi jirani yatatufuata na sisi. Yatakuja na sisi, tutaambiwa haya boarding schools zote futa, Olevu na amekuwa mashoga au amekuwa madada poa.
The issue is tumekuwa busy kutafuta pesa. Mzazi mwenzangu, hiyo pesa utaiona tamu? Halo? Utaiona tamu? Tumekufanyia sherehe kubwa kama kielelezo cha kwamba maisha ni fedha, maisha ni biashara, maisha ni kutafuta. Sawa? Maisha yapo, usikimbilie maisha. Maisha shule. Maisha kujiamini, maisha kuthubutu. Usikae tu kasema mimi kuolewa, kuolewa kupo. Lakini ile kuwa kuthubutu wewe mwenyewe, yani kuwa na kitu chako personal, kuweza wewe mwenyewe inalipa sana. Si umeona Mama Rais Samia Suluhu Hassan ni mama, si ndio? Unaweza nawe kuja kuwa rais. Si tunakutegemea sana Anna. Mungu akubariki sana mtoto wetu. Tunakupenda.